Phones 360 hapa hapa SNS Fuse Technology 101. Simu ya kwanza ya iPhone ya budget au ya bei rahisi ni iPhone 5C, na simu ya kwanza ambayo ilikuja nyuma ilikuwa ina plastiki na ilikuwa ina rangi rangi nyingi. That was the first budget phone from Apple. Ndio simu ya kwanza ya bei rahisi kutoka Apple. Sasa imeshaingia kwenye legacy products, na ninaamini wafuatiliaji wa Fuse ambao tumekuwa pamoja leo nikiongelea legacy products wanajua maana yake. So naomba uniandikie legacy products maana yake ni nini. Bunge la Ulaya limepitisha kwamba lazima simu zote na devices zote zinazotumia USB kuanzia mwisho wa mwaka 2024 zitumie USB C. Na tulishawahi kugusia kipindi cha nyuma, so sasa hivi imekuwa rasmi. So kama iPhone wataendelea kutumia cable mpaka kufikia mwaka 2024 watahamia kwenye USB C, au tuligusia huenda waka skip cable kabisa wakaamua waende wireless. Only time will tell. Let's wait and see. Fuse Phones 360. Kama una information yoyote ya ziada ambayo ungependa kushare na sisi, tukutane kwenye comments, iwe ni Instagram au iwe ni YouTube, au una swali la ziada unaweza ukaingia DM. Ila DM niliomba na naendelea kusisitiza, ukija DM please go straight to the point. Let's skip the small talk. Tuache yale, oe ni aje bro, mambo vipi, inakuwaje? Mara nyingi wana skip. So go straight to the point, nenda moja kwa moja kwenye point. And I know kwamba wafuatiliaji wa Fuse wengi wapo wataalamu ambao ni software engineers, hardware engineers. Please share na sisi kwenye comments zaidi. Fuse Technology 101 hapa hapa SNS.